Up, what up guys, it's your girl Manzi wa Kibera hapa, manzi mwenye anajitambua, manzi anajinau, manzi ukinisumbua pia na kuweka maviding mbili tatu saa. So nimekuja kuambia leo una subscribe hapo kwa Flospain TV, unaenda una subscribe, una comment, una like na una share, alafu mambo inakuwa poa, alafu tunaongezea subscribers hapo ase. Flospain ndio kusema, ndio mabazu wa mabazu. Yeah.
Mombasa kuna joto, we noma sana.
Na labda ni Spencer hapa, na utuambie safari yako kutoka Nairobi mpaka Mombasa, ni kipi kimekuleta?
Safari ya kutoka Nairobi mpaka Mombasa nilifanya kusponsiwa. Venye kila mtu aliona kwa media, kuna mama alijitokeza akasema she will give me a vacation, she adopted me, she loves me, I'm part of her family. So ni yeye alinisimamia kila kitu, akanileta, akaniambia Manzi wa Kibera, have fun. It's not even my, it was not on my plans. I didn't expect to come to Mombasa in my life. Hey, hiyo safari, honestly, safari ya kuja Mombasa, roho ilisimama kwa hewa. Nilikuja kama nime tense. But it was good. For the first time in my life nilienda up the sky. So it was good, it was frightening. Yeah, but it was good. 80% was good. Yeah. Kitu ningetaka kusema, in this life hakuna mtu anataka kuhangaika. And if kama unahangaika, the best thing kwa life is to accept and live within that means. Mimi ningekuwa na pesa, sidhani Nairobi watu wangepumua, honestly. The only thing that maybe mtu anaona niko poa, I love to smile 24/7. Mimi, I fight with my own pressure inside. Na ukiona nime come out kusema, it has really disturbed me. About your story yenye Eve alisema ati I believe your house ni yangu. Nitafake aje kuishi kwa nyumba for one year? One year nikifake, honestly. That's my house, my everything is there. If you want, all of you, you can go and see. And come and tell Kenyans kama ni yangu au si yangu. Cause honestly, mi na Eve tumetoka mbali. Unajua, tumesapotiana kama sisters. Tumesapotiana. So, yeye kucome out, anitarnishie jina yangu na brand kuipaka matope, it's bad na sijawahi expect hivyo, but it is okay. I leave everything to God. Ilini break sana, but nikaambia tu God, kama ni yangu, they will really look out for me. Kitu nilikuwa nataka kuambia Mungai Eve, kwa hii dunia usiwahi dharau mtu cause ulifanikiwa mbele yake na mlikuwa mna work pamoja. It doesn't mean mimi niko lazy. It just mean her time was way before me. Hata ningefanyaje, yeye tu ndiye alikuwa aomoke mbele. Na just because aliomoka, si ati ananidharau cause mi niko hapa chini, unaona? Kesho hata mi God anaweza ni bless. Unaona? Niishi life poa, mpaka Wakenya wakiambiwa huyu dem alikuwa anaishi matopeni, wanakataa. So kitu nataka kuambia hii, it's okay you hurt my brand, ilini hurt, iliniumiza, but kitu nataka kuambia, wacha nikuachie tu God kila kitu.